Hapa niko na mtumishi atajitambulisha majina yake na anaweza akatuambia kwa nini vijana wengi wanakufa kabla ya wakati sahihi. Karibu mtumishi, ujitambulishe majina yako ni nani na unatoka wapi na unafanya kitu gani na unaweza kutuambia.
Sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Geoffrey, ni mtumishi kanisa la Moravian Milumbani. Niko hapa kwa ajili ya kuchangia mada kama alivyotangulia kuzungumza mtumishi, kwamba kwa nini vijana wengi wanakufa kabla ya umri sahihi, na hii imekuwa imetokea sana ndani ya karne ya 19. Maana yake tulizungumzia ni kati ya mwaka 2000 mpaka kufika hivi sasa. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea, ambazo zinapelekea vijana wengi kufa kabla ya umri wao. Sababu ya kwanza hasa ni ukosefu wa elimu kwa vijana. Elimu ya namna gani? Elimu ya namna ya kuishi maisha ya mitaani, lakini na namna pia ya kuishi maisha ya kiroho na kimwili. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, anazungumza pale Paulo anasema kwamba wanawake wazee na waache baadhi ya mambo. Anazungumza habari ya mambo mengi kidogo, lakini anasisitiza, anasema ili wakawafundishe vijana wao namna ya kuishi na kuwapenda vijana wao wa kike, kuwatii waume zao. Anasema vivyo hivyo na wanawake na wanaume pia wakawafundishe vijana wao wa kiume ili waweze kuwapenda wake zao. Kwa maana nyingine tunaona leo hii tuna janga kubwa sana la vijana wengi wanaangamia kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya nini. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ni ukosefu wa elimu sahihi za kidini, elimu sahihi za wazazi, na hivyo vijana wamekuwa wanafanya kwa kulingana vile ambavyo wanatazama wao.